Huduma hii ambayo umeizindua itasaidia kuwahudumia watu mashuhuri na wale wanaotoka nchi za nje na ndani ya nchi ambao ni foreigners, lakini pia wananchi wa kawaida wanaotaka kufanya master health check-up. Tunaomba msukumo wa wizara yetu kuhamasisha, na sisi wenyewe tuendelea kuhamasisha wananchi wa kawaida, watu mashuhuri, wafanyabiashara, watumishi wa serikali kupima afya zao. Wote tunajua kwamba kinga ni muhimu kuliko kusubiri kuanza kutibu. Kwa hiyo tuwe na utaratibu wa watu kupima afya zetu angalau miezi 6 kila mwaka hadi mwaka, ili afya zetu zikigundulika tuko wazima, tuweze kushauriwa kuendelea kujikinga zaidi, na kama kuna changamoto zigundulike mapema na kuzuia athari. Tumeona watu wengi wamekuwa wakienda nchi za nje kufanya master health check up. Hakuna sababu tena, Mheshimiwa Waziri, ya wananchi kwenda kufanya master health check up kwenye nchi zingine. Benjamin Mkapa tumejipanga kuwahudumia, awe mtumishi, awe mtu mashuhuri, awe mfanyabiashara, awe mwananchi wa kawaida. Na hii pia iko in line na lengo la serikali la kuwafikia makundi yote ya wananchi wa kawaida na wale ambao wanahitaji special treatment, kwa maana ya kwamba kuna watu ambao wanahitaji vitu fulani haviathiri ile huduma ya msingi ya mwananchi wa kawaida. Wanataka wakae kwenye kiti fulani, kiti fulani, wanataka kiyoyozi, lakini hayo sisi ni ya ziada tunayaona, lakini huduma kwa mwananchi wa kawaida inabaki pale pale bila kuathiriwa. Naomba nikupe hiyo assurance, Mheshimiwa Waziri, kwamba wananchi wa kawaida tutaendelea kuwahudumia kama kawaida na kwa kiwango kile kile.